NTV ya Dhuhuri. Mwanapatholojia mkuu wa serikali Johansen Oduor amesema kwamba baadhi ya waathiriwa wa mauaji ya Shakahola walilazimishwa kufa kwa njaa. Haya ni matokeo ya Jumatano katika uchunguzi uliofanywa miili 36 huko Malindi. Baadhi yao ni watoto 16. Inasemekana kwamba watoto watatu walinyongwa. Rose Wangoi ana maelezo zaidi katika shughuli hiyo ambayo inaingia siku yake ya 4 hii leo.
Kulingana na Johansen Oduor, kati ya wale waliofanyiwa upasuaji 17 walikuwa wanaume huku 18 wakiwa wanawake. Kati ya hao 19 walikuwa watu wazima na watoto 16.
Being that 23 of them were severely decomposed, 11 were just moderately decomposed, but 2 were mild, meaning that they were not badly decomposed. The cause of death from all of this, majority we found that they were died because of features of starvation. All of them had all their internal organs intact. I didn't see any person who had a missing internal organ.
Miili minne kati ya hiyo ilionyesha dalili za mauaji.
Actually, 3 were children, one was an adult. I told you asphyxia is someone who was denied oxygen prior to death. Then we found a child who had head injury.
Jinsia za watu wazima wengine 7 haikuweza kuamuliwa kikamilifu kwa sababu ya kiwango cha uharibifu wa miili yao.
We also found an adult who had a disease, chronic disease, because we found that she had a kidney and a heart disease.
Hii inaleta jumla ya uchunguzi wa maiti zilizofanyiwa upasuaji kufikia 76 tangu zoezi hilo kuanza Jumatatu. Zoezi hilo huenda likakamilika wiki hii iwapo litaendelea kwa kasi iliyopo bila kuingililiwa. Rose Wangoi, NTV.